Kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 4. Luka 5:4. Kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni Petro. Baada ya kuwa Yesu ametumia chombo cha Petro kufanya huduma, akagundua kwamba Petro alikuwa hajapata samaki usiku kucha. Akamwambia, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni Petro akasema, Bwana mkubwa, tumejaribu usiku kucha lakini imeshindikana. Lakini akamwambia, kwa neno lako tutashusha nyavu. Kwa neno lako nitashusha nyavu. Kwa neno lako nitashusha nyavu. Ni kweli tumekuwa ni watu wa kukiri vitu vingi. Huu ni mwaka wa kung'aa. Sawa sawa, eh? Lakini kama tusipochukua hatua tutabaki vile vile. Amen. Mungu anasema huu ni mwaka wa kung'aa. Sawa. Lakini lazima tuchukue hatua. Hatuwezi kung'aa kama hatuchukui hatua za kufanya. Maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa. Yakobo 2 mstari wa 26 na Yakobo 2 hiyo hiyo mstari wa 17. Imani pasipokuwa na matendo imekufa. Sasa inatakiwa tuingie kwenye vitendo ili mpaka tunamaliza mwaka 2018 na 19 idhihirike hivyo. Na shauku yangu na kiu yangu kwamba mwezi huu Februari uwe ni mwezi wa kushusha nyavu mpaka kilindini. Tuingie kwenye vitendo. Sawa sawa, eh? Yesu yuko tayari kufanya muujiza wa samaki wengi kupatikana, lakini anasema tuwekeni nyavu zenu mpaka kilindini. Twekeni nyavu. Petro alitaka akatae, lakini akasema kwa neno lako nitashusha nyavu, nitazishusha. Kwa hiyo kwa neno la Mungu mwezi huu uwe mwezi wa kushusha nyavu mpaka kilindini. Tweka nyavu, tuvue samaki kwenye kila eneo, kwenye kila eneo la maisha yetu au la maisha yako. Hebu tuweka nyavu kilindini. Tweka nyavu kilindini. Tweka nyavu kilindini. Tweka nyavu wapi? Kilindini. Kihuduma tutweke nyavu kilindini. Hata kiuchumi hata kielimu, hata kiafya. Kama ulizoea kichwa kikiuma unawaza headaches, kikiumwa kumbuka alichukua magonjwa yangu yote msalabani. Unaanza kutweka nyavu kilindini. Unaanza kupona kwa maneno, sio kwa dawa. Amen. Kama ulikuwa ni mvivu wa kufunga, unaanza kuwa mtu wa kufunga. Huu mwezi lazima tufunge siku sio chini ya 21. Huu mwezi lazima tufunge siku sio chini ya 21. Sawa sawa, eh? Tutaanza lini nitawaambia. Sasa kwenye eneo la kiroho tweka nyavu mpaka kilindini. Amen. Ukiweza kufunga siku 10 na 20 na mwezi huu, au umetweka nyavu kiroho, umetweka nyavu mpaka kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Kihuduma tunatamani tutweke nyavu mpaka kilindini, yaani mpaka mwezi wa pili unaisha tuwe tuna hatua zinazoeleweka. Tuseme hakika mwezi huu tumeng'aa kwenye eneo fulani, tumeng'aa kwenye eneo fulani, tumeng'aa kwenye eneo fulani. Tunataka kila mwezi uwe ni mwezi wa kung'aa, yaani mpaka mwezi unaisha tuseme mwezi huu tumeng'aa kwenye eneo fulani. Mwezi Machi unaisha, mwezi huu tumeng'aa kwenye eneo fulani. Aprili unaisha, tumeng'aa kwenye eneo fulani. Mei unaisha, tumeng'aa. Juni tumeng'aa. Julai tumeng'aa. Agosti tumeng'aa. Kwa hiyo mpaka tunakuja kufunga mwezi Disemba, tunasherehekea mwaka mpya, tunasema hakika mwaka huu tumeng'aa. Sasa hatuwezi kuwa hivyo kama hatutakuwa na mipango ya kila mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huu kuna mambo lazima tuyafanye. Kuna hatua lazima tuipige huu mwezi. Lazima tuipige huu mwezi ya kihuduma, lazima tuipige hatua. Tutweke nyavu mpaka kilindini kwa jina la Yesu. Haleluya. Na mwezi huu tutaanza ratiba mpya. Nimekuwa nafundisha mwenyewe kila siku asubuhi hapa. Tutaanza kugawana vipindi. Jumatatu fulani, Jumanne fulani, Jumatano fulani tunatweka nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwezi huu tutaanza utaratibu wa kuwa tunagawana vipindi. Mimi nimeshaonyesha mfano. Amen. Kwa hiyo tutaanza kugawana vipindi kwamba siku fulani asubuhi atafundisha fulani, siku fulani atafundisha fulani, mkesha fulani ataongoza fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kiroho tutweke nyavu mpaka kilindini, tuende mpaka kilindini kabisa, na tuone matokeo yanatokea kwenye kila eneo la maisha.